Shirika la Mapinduzi ya Kijani barani Afrika AGRA limesema liko tayari kuendelea kuwasaidia wakulima kwa ajili ya kuendeleza na kuongeza kasi ya uzalishaji wa mazao ya chakula na ya biashara, hasa kwa mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini. Mwakilishi mkazi wa shirika hilo Dr. Mary Mgonja amesema tayari shirika hilo limewekeza dola milioni 51 za Kimarekani tangu mwaka 2007 katika mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini. Hosea Cheo anaripoti kutoka Mbeya.
Licha ya serikali kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika sekta ya kilimo kwa wananchi wa mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, Shirika la Mapinduzi ya Kijani barani Afrika AGRA nalo limekuwa na mchango mkubwa kwa wakulima wa mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini.
AGRA imeweza kufadhili Tanzania kwa takriban dola milioni 51 katika miradi 98 ambayo imetekelezwa kuanzia mwaka 2007 mpaka leo hii. Kwa hiyo AGRA imefadhili kwa kiwango hicho. Kauli mbiu yetu ni kwamba tunashirikiana na wakulima wadogo na tuna mazao muhimu na tunalenga maeneo ambayo serikali imeainisha kuwa ni maeneo muhimu kwa ajili ya uzalishaji wa chakula na mazao mengine. Kwa hiyo sana sana tuko nyanda za juu kusini.
Shirika la Mapinduzi ya Kijani barani Afrika AGRA limekuwa karibu na wakulima likiwa limejielekeza katika sekta ya mbegu, utafiti wa udongo na utunzaji wa mavuno na utafutaji wa masoko ikibidi.
Kusema kweli, AGRA wanaleta mapinduzi makubwa sana, kwa sababu vikundi kama vikundi, sehemu nyingi tulizokwenda tulikuta ambavyo bado havikuwa imara, lakini katika kipindi ambacho tumekaa tumeweza kuviimarisha kupitia mafunzo mbalimbali na kuwaweka pamoja ili waweze kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo kwa kuweza kukaa pamoja kuna faida nyingi sana.
Wa mbegu hapa hapa nchini kwa ajili ya chakula. Unaposikia kuna chakula kingi kuzidi katika mikoa mbalimbali, ni kwamba wakulima wanatumia teknolojia ile ya sasa, ndio sababu chakula kinakuwa kingi.
Hata hivyo, AGRA pia wamekuwa wakipokea changamoto zinazokwenda sambamba na kilimo, yakiwemo matatizo ya mbegu bora, kwamba mkulima anapaswa kununua mbegu za kupanda kila mwaka.
Misingi ya kitaaluma, hybrid lazima ununue kila mwaka, kwa sababu ukipanda mbegu uliohifadhi kitatokea kitu kingine. Lakini kwenye mazao kama maharage, kama mpunga ambayo yanajichavua yenyewe, unaweza ukarudia mbegu yako hata mara mbili hata mara tatu. Lakini kwa upande wa mahindi, mahindi chotara yanaweza kuongeza uzalishaji hata mara mbili.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.